Tigoni Police Station in Limuru, police officers are holding a man accused of using social media to lure young women to meet him before he does the unthinkable. According to those who say they were his victims, the suspect uses many identities on social media, promising love and opportunities, only to meet, rob and rape his victims.
On a dating app nikapata amenitext and then tukachat, tukakubaliana, so tukakubaliana kumeet. So hiyo siku ya kumeet akasema tukutane place fulani, so si akasema ananipick town, so nikasema oh, ni sawa.
Tukaendelea bado kuchat tu, akaniambia tunaweza kuja Waiyaki Way. So that's venye tulikuja hivyo ndivyo tulikuja kutoka Tao hadi Waiyaki Way. Tukashuka place fulani. Kushuka place fulani hapo ndipo aliinsist tuchukue pikipiki to a certain place. So from there on hapo ndipo wala sikujielewa, so nilijipata tu kwa kichaka.
They say that the suspect isolates and threatens his victims to coerce them into submission.
Sasa akanichapa makofi hapo, mimi nikaogopa makofi, nikakaa chini na akaniambia nimpatie simu ajitumie pesa, nimpatie simu kadi ni M-Pesa pin, kama simpei pia ataniua. Mimi sikuwa nataka kufa, nikampatia M-Pesa pin, nikampatia pia simu.
Wanakupeleka mahali tu hauwezi jitokeza ama hauwezi jiokoa. So hapo ndipo wanafanyia mambo zao, anakuforce ulale na yeye, alafu from there unajua juu uko scared. Akimalizia, so you have to run for your life, so unatokea tu.
The suspect remains in police custody, with the authorities urging any other victim to come forward and assist with investigations.
I am appealing to the girls and women who have been lured by this suspect to come forward and make their reports without fear, and their reports will be investigated and the suspect will be prosecuted.
According to the police, the suspect had been arrested over similar allegations earlier this year and was released by the court a few weeks ago. Safina Cheng Oma, Citizen TV.